Oya, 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 Safara Gathimiti hapa na slogan yetu inakuwaga chimbe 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 tete. Leo ka radio ketu manze kameharibika manze. Na sasa hapa tuko kwa fundi tunagojea katika undo kae. Masaku utaambiaje watu radio yetu ya Kigooco imeharibika, tuko kwa fundi imeanguka. Unasikiaje kuhusu radio yetu kuanguka?
Man jo, nasikia vibaya sana juu kwangi hii redio ikianguka jo, tutakuwa tumeferi siku mingi jo. Hapo hivyo YouTube surprise hapo Safara Gathimiti kuna namba hapo. Tusupport hapo kitu kidogo ndio tupate kutoa pesa ya kutoa hii fundi kwa redio.
Aya, chizi utasemaje kuhusu radio yetu yenye tumeileta kwa fundi imeharibika?
Ah, hii redio yetu saa hii hatuwezi itumia saa hii sasa.
Yeah.
Saa imetuharibia hadi masiku zetu za kupiga kigooco. Si mnatunauo, si mnatuonaga huko mtaani. Saa redio yetu imeharibika.
Oh, Karurume, hebu kuja ambia mafans kuhusu hii radio yetu yenye imeharibika. Uambie vile tunasikia. Unasikiaje kuhusu hii radio yetu?
Wagwan, saa hii mimi nasikia vibaya sana. Nasikia vibaya sana kwa sababu hatutaingia tao kutafuta do juu redio yetu imepatwa na ulemavu. Yeah, redio yetu imeharibika.
Wagwan. So nataka tuende moja kwa moja mpaka kwa fundi, huyu fundi anielezee radio yetu nini imefanya. Yeah, ati fundi unasema aje? Lazima uambie utuelezee kinaga ubaga imekatika wapi. Fundi. Fundi, hiyo radio yetu ndio hii. Hii radio fundi umeona imekatika wapi?
Hii redio naona tu iko na shida ya speaker.
Aha.
Ikitengeneza speaker itakuwa fiti.
Oh, so ni shida yake ni gani? Unajua sisi tukipiga kigooco pale mtaa inang'ong'ora. Kuna inang'ong'ora, umeona ni nini imekatika?
Hiyo ni kuna hiyo nini magnet yake ndio imetokana.
Oh, magnet yake ndio imetokana.
Ndio kutokana.
Oh, so okay, so tuko na unaona masafara wako pale nje wametulia, radio hiyo ndio injili izidi kusonga.
Mwambie dawa kidogo itakuwa fiti.
Itakuwa fiti. Na wewe sasa wanakujua kama fundi mgani? Wewe ni fundi, jina yako?
Anaitwa Chris.
Unaitwa Chris?
Anaundanga piano.
Aha.
Hizo amplifier ndio hizo.
Na sasa mtu akiwa ameharibu amplifier, speaker, ameharibu matongo lolo. Naona huku kuna mavitu mingi sana mpaka tu radio toka kitambo. Sasa mtu anaweza kupataje?
So kuja hapa Luthuli junction ya Luthuli na River Road hapo unaweza nituangia ni kuchukua hapo chini.
Oh. So radio yetu tugoja hapa nje within dakika ngapi tunajua itakuwa sete?
Dakika 15 hivi.
Kwa dakika 15.
Itakuwa fiti.
Sawa, mafans mmesikia radio yetu imeharibika na huyu fundi ndiye anatuundia. So within 15 minutes radio yetu itakuwa poa, ikuwe chimbe tete na kigooco iendelee. Wacha nirudi hapa nje fundi niongee na wenye kigooco. Sawa fundi, wacha tuigoje. Hii. Hapa sasa, hapa ndipo kwa fundi anauza, anaunda hizi ma keyboard, ma radio. Sasa tuko na huzuni radio yetu imeharibika. Masaku. Sasa wewe unasikiaje kama bila kigooco vile radio imeharibika? Utasikiaje?
Man jo, nimesikia vibaya jo.
Aha, jua nini?
Juu ya redio kuharibika.
Aha.
Yaani jo nimeferi kama one month bila kuingia Kigooco.
Aha.
Na hiyo zipo, najua tunaendelea kuveri juu ya redio.
Oh. Ah, chizi. Mzee, wewe mzee. We, hata huyu mzee ni wa Kigooco. Mzee. Mambo?
Kabisa.
Wanakujua kaa nani?
Mimi wananijua mimi mzae.
Mzae sasa juu watu wanakuwa waigenji ya Safara Gathimiti. Wanapenda kigooco?
Mimi naipenda sana, mimi nataka hiyo muziki inaibagwa.
Ehe.
Kama ndege ingeweza kufika huko mbinguni, mzungu ndiye angekuwa kwanza kufika huko.
Kumbe mzae unajua hiyo wimbo.
Hiyo ndio mimi.
Mzae, kumbe unaijua.
Baba sana, hiyo ndio natakaga kukula watu wa kwetu na hiyo muziki. Ne, wakati nitaingia kigoconi, tuwe namna hiyo.
Sasa kigooco.
Naimbia hiyo nikiambia nilause roho.
Sawa sawa manze, msubscribe manze tufike 100K subscribers manze. Radio yetu imeharibika though tunajua mambo yote itakuwa shwari. Be blessed, subscribe, subscribe, subscribe.
Mimi naitwa Kasongo.
Na wewe unaitwa nani? Juu ulikuwa umelala hapa ni unasikiaje radio yetu ikiwa imeharibika?
Ah, sisikii fiti.
Aha, sasa juu kigooco sasa unaona iko kwa fundi. Sasa unasikia aje?
Nasikia sasa, wacha ikitoka hapo hivyo kwa fundi nitasikia fiti, tuingia hapo mtaa.
Aha.
Tuinue gospel hapo mtaa.
Hebu imba ngoma moja ya kigooco yenye tunapigaga.
Mungu kibariki, bariki chokora. Mungu kiinua, inua chokora.
Aha, na wewe mzae, hebu imba moja ya kigosho yenye tunaimba pale mtaa.
Aya, ya kigosho ile tunaimbaga pale mtaa.
Aha.
Ya mtaa.
Eh.
Ya mtaa ni kusema haki ya Mungu. Hey, umeniambia haingefika.
Ah, imba mzee. Aha.
Hey, kufika huko mbinguni msungu angekuwa kwanza.
Mzae, najua unasikia hiyo wimbo. Oh, hiyo wimbo lazima tutaimba nayo.
Hiyo wimbo inanibambaga sana. Acha nikwambie.
Ile wimbo inaenda aje mzae? Na kama ndege ingeweza kufika hadi mbinguni, wazungu ndiyo wangekuwa wa kwanza kufika huko zamani. Basi chuma haiwezi, tunamgoja Yesu. Unajua hiyo wimbo, si ndio hiyo mzae?
Haki ya Mungu.
Big up, big up. Msubscribe na tunangoja redio irudi fiti, irudi chimbetete. Keep subscribing, share and subscribe.